Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanga of course. Siku hizi bwana wananiita Mkemia Mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda moja kwa moja toka makao makuu ambako inapatikana Mkemia TV mpaka mjengoni. Bana, nimekutana na mmoja kati ya msanii ambaye ni msanii pendwa, ukiwauliza wadada masuperstar ambao wako kwenye game kwa muda mrefu, lazima pointi zao na kura zao zitadondoka kwa Kayumba. So nao ameachia EP yake ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, lakini baada ya kuachia EP kuna mapicha picha fulani hivi alikuwa anasambaa, so watu wakawa na doubts, Kayumba imekuwaje tena? Lakini ni mchongo wa EP tu ndo kitu ambacho kilikuwa kinazinduliwa. So nipo na Kayumba, tutapiga naye story na tutajua vingi kuhusiana na yeye, lakini vipi kuhusiana pia na EP yake ambayo ameachia soon. Mbona mzee, inakuwaje?
Poa poa, nakwaje?
Safi kama kawa.
Mnyama.
Eh bwana, congratulations kwanza.
Asante sana. Nini nini? Ko?
Congratulations.
Eh?
Yaani hongera kwa Waswahili lakini.
Sawa, asante sana.
Bwana, umekuwa mmoja kati ya msanii ambaye of course unafanya vizuri sana na soon umeachia EP yako ambayo pia inaendelea kufanya vizuri. Tulitarajia uachie album lakini umeachia EP. Hii imekaaje, Kayumba?
EP huwaga inatoka katika album.
Okay.
Yeah, so mimi nilianza kuandaa album. Yeah, lakini nikaona nitachelewa sana, nitawakatisha sana kiu watu ambao wanatamani kusikia mziki wangu. So niliona nilete kwanza EP.
Ndio.
So mimi na uongozi wangu tulikaa tukapanga tukaona EP kwa sasa hivi itafaa zaidi.
Okay.
Ya album itakuja baadaye. So watu wategemee pia nitaachia album nafikiri mwakani nitadondosha album. Kwa sasa hivi tugaragare kwanza na EP la Sweet Pain kwa sababu magoma ya mule ni mengi alafu yote makali. So sitaki pia kuwakatisha watu utamu, unajua. So EP na album inakuja, lakini sasa hivi tumeachia EP ya Sweet Pain na baadhi ya nyimbo nyingi zilizokuwa mule zimetoka katika album.
Baadhi ya Watanzania wengi wanataka kumwona Kayumba akifika mahali fulani. Tayari Kayumba ana talent yake kubwa sana ambayo Watanzania wengi wanaiamini na wanaikubali. Sio sisi mashabiki, lakini hata wasanii wakubwa wamekuwa wakikuappreciate. Mmoja kati ya mtu ambaye alizungumza kwa upande wake alikuwa ni Alikiba. Baada ya kusikia ile comment kutoka kwa Alikiba, what do you feel wako?
Kwanza unajua Alikiba ni msanii ambaye mkubwa sana. Lakini pia ni msanii ambaye amefanya vitu vingi kwa muda mrefu katika game. So yeye huwezi kumdanganya kuhusu muziki. Nachoamini hicho, anajua nani anafanya vizuri, anajua muziki mzuri. Alisha kuona watu wanaofanya vizuri, alisha kuona wenye muziki mzuri mpaka sasa hivi yupo kwenye game still. So kwanza ni heshima kubwa sana kiupande wangu, heshima kubwa sana sana kwa sababu yeye pia sio mtu mdogo. Ni msanii mkubwa Afrika, lakini pia hata Tanzania hii ukizungumzia katika nyota ambazo ukija Tanzania bwana, wasanii msanii gani wakubwa hapa Tanzania lazima utatajwa Alikiba. So mimi na appreciate kila kitu, lakini pia nanitia moyo kuona kwamba okay, ulipofika Kayumba unatakiwa uongeze zaidi juhudi ili ufike katika malengo yako. So mimi na malengo yangu na kile kinachoonekana kwamba inanitia moyo kuona kwamba okay, kumbe hata hadi mabrother wanaona kitu tunachokifanya, wana respect kitu tunachokifanya. So mimi inanitia sana moyo azidi kufanya kazi vizuri. Yeah.
Ukipata nafasi ya kukutana na Alikiba, jambo gani ambalo unaweza kuzungumza naye labda kwa upande wako?
Mi nikitaka kuonana na brother hata leo naonana naye, ni mtu ambaye nipo naye karibu, tunaongea, tunapiga story. Yeah, ipo hivyo. So huwa ana yani ile so kuongea tu katika media, au hata mimi nikionana naye huwa ananionyesha kwamba yani unafanya vizuri, yeah. So ipo hivyo, yeah.
Kabla hujaachia EP, kuna zile picha zilikuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikikuonyesha umevaa mawigi na nini. So watu wakawa wanazungumza, bwana Kayumba vipi kwa upande wako? Haikukuletea shida?
Kikawaida mtu yote akiona kitu kipi lazima aho, imekuwaje, unajua vitu kama hivyo. So kwa sababu mimi watu hawakunizoea katika hayo mambo.
Nini tena?
So kuona kile kitu lazima baadhi ya mashabiki zangu washangae kwamba Kayumba tena imekuwaje. Lakini mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kuwakilisha wanawake wote duniani wanaumizwa katika mapenzi. Ndio maana EP yangu nimeiita Sweet Pain.
We.
So ile pen ndio imebeba yule mwenye wigi. Na baada ya kupost zile picha niliposti clip ambayo inamuonesha huyo Pen mwenyewe ambaye kavaa ile wigi na anatoka machozi, lakini pia kuna Sweet ambaye hajavaa wigi, ni mnyamwezi fresh na ameshika kibango cha Sweet. So Ukiangalia ile clip unakuja kuelewa okay, kumbe maana ya Kayumba kupiga hizi picha ni hivi, unajua, so ipo hivyo yeah.
Unaamini kwamba mziki hauendi bila kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuwaweka watu kwa attention, kufuatilia jambo ambalo linataka kuja?
Of course kama unaweza kufanya kitu cha attention ambacho hakina madhara, kinamsababisha shabiki yako asubiri kitu ambacho unachokuja kukifanya, sio mbaya. Lakini ni mbaya kama ukifanya attention and then nothing, yani unajua ipo hivyo. So mimi kiupande wangu nilifanya vile ili cover yangu ya EP nilikuwa natamani iwe na wigi. So niliposti kwanza zile picha ili watu wasije wakashtuka sana kwamba hey, imekuwaje?
Nini tena?
Mbona cover hii cover ni nini unajua? So ilikuwa niliandaa watu kisaikolojia hivyo. So hata kama nikija kuachia ile cover watu wasije wakashtuka sana.
Okay. Sasa umesema EP yako inakwenda kwa jina la Sweet Pain, kwa maana ya watu ambao wameumizwa kwenye mapenzi na umewalenga sana wanawake. Kwa upande wako hii haikurudii wewe kwamba tayari ushapitia situation ya kuumizwa na mapenzi?
Mimi maumivu ya mapenzi nayafahamu, na ndio maana nikataka kubeba hisia za wanawake wote wanaoumizwa. So mimi ni binadamu na anaumizwa pia mwanamke pia ni binadamu. So nachoumia mimi pia mwanamke pia vivyo anaumia hivyo hivyo. So nilikuwa ni hivyo tu kati ya moja ya kuonesha maumivu ya mapenzi. Yeah.
Unazungumzia sana kuna engo ya wanawake kwenye EP yako, lakini wewe kwa upande wako, kwa tathmini yako, kwa mahusiano ambayo umeshakuwa nayo, kati ya mwanamke na mwanaume, nani anaumizwa sana kwenye mahusiano?
Wanawake wanaumizwa sana kabisa, mimi nakwambia.
We.
Sisi wanaume, unajua sisi wanaume ukweli ndio upo hivyo. Yaani sisi wanaume tumeumbiwa yani hivyo kwamba sisi hatuwezi kutulia na mwanamke mmoja. Huo ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli. Hiyo yani no.
Hata wewe una mwanamke mmoja.
Mimi bado sijaanza kuwa na mahusiano kwa sasa hivi. Sijaingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Lakini yani kiukweli kabisa.
Sogea kabisa.
Kiukweli wanawake wanaumizwa sana kwenye mapenzi. Sana kuliko sisi.
Wanawake ndio namba moja.
Kabisa mimi nakwambia.
Sawa, umeachia EP ambayo tayari Watanzania wengi wameshaisikia. Juzi hapa kulitokea mgogoro kidogo wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hebu toa comment yako yoyote kwa lile ambalo lilikuwa limetokea. Unahisi alichokifanya Harmonize alikuwa yuko sahihi ama alichofanyiwa, ama kwa yale ambayo alikuwa anazungumza Harmonize kupitia kumzungumzia Diamond alikuwa yuko sahihi kwa upande gani?
Siwezi kuzungumzia hicho kitu kwa sababu sikijui kiundani.
Okay.
Yeah. So tuishie hapa hapa mzee.
Huwezi kuzungumzia.
Siwezi kuzungumza.
Lebo gani unaitamani kwenda kufanya nao kazi?
Yeah. Lebo zote mimi nawajua vizuri na ni ndugu zangu wote. So naamini pia hata watu waliokuwa katika lebo wanatamani kuwa huru kama mimi. Yeah.
Watu walikuwa kwenye lebo
Wanatamani kuwa kama mimi.
wanatamani kuwa huru kama wewe.
Yaani inamaanisha uhuru wa kwamba naweza nikaachia ngoma yangu muda wote, naweza nikakuita wewe muda wote ukaja tukafanya interview.
Wao. Bila management yoyote kukubana.
Mimi na management, lakini management yangu naweza kusema kwamba sio hiyo kubwa kihivyo, unajua. So unajua kitu chote kishakuwa kikubwa sana kina lazima kiwe na vitu vyake kidogo.
Tafrani kidogo. Yeah.
So mimi sitaki kuzungumza hivyo vitu, tuviache.
Sawa, neno ambalo unaweza kuambia mashabiki zako ambao tayari wamesha itazama ama kuisikiliza EP yako, lakini kuna wengine bado hawakusikiliza, kipi ambacho unaweza kushare nao love sasa, kwa sababu tayari mzigo upo na watu wanaendelea kusikiliza?
Tumeachia EP ya Sweet Pen kiukweli kabisa. Ukisikiliza utakuja kuniambia hakuna EP kali iliyotoka kama ile.
Okay.
Huo ndio ukweli. Hakuna EP kali iliyotoka kwa kipindi hiki ambayo inafanya vizuri pia ina stream mpaka sasa hivi naweza kusema ina stream milioni.
Inazungumziwa.
Yeah, kwa muda mchache hata wiki haijafika. So inaonyesha kama ni EP kali tu. So picha za wigi tu. EP nayo ni noma.
Hakuna kiki lakini mziki unaenda mzee.
Yes, yeah. So mimi nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kusupport muziki mzuri. Tumeachia EP ya Sweet Pen. Kama bado hujaipata, ingia katika app Ya Boomplay. Ukibonyeza linki au bonyeza linki yangu hapo ipo kwa Instagram, nitakupeleka moja kwa moja kwenye EP, utasikiliza, uta stream, uta download.
Yes, bana, ni Kayumba, unaweza pia kusapoti mziki wake, mmoja kati ya msanii ambaye Watanzania wengi wanamuelewa na masuperstar, watu ambao wamemtangulia kwenye game wana appreciate kile ambacho anakifanya. Moja kati ya mtu ambaye alitoa comment yake alikuwa ni Alikiba, na umemsikia Kayumba mwenyewe amezungumza kwamba Kiba ni moja kati ya mtu ambaye hata akionana na Kayumba anaonyesha kwamba ya dogo, kuna kitu unakifanya na unajua. So ni wewe kazi kwako Mtanzania kwamba unatoa support kwa Kayumba. Tunahitaji vizazi na vizazi viendelee kukuzwa zaidi kama ambavyo Kayumba amekuzwa toka BSS mpaka kuja kuwa msanii ambaye watu wengi wamekuwa wakimsupport. Mimi ni Mziwanda, hii ni Mkemia TV. Hakikisha una subscribe, una share, una like, then una comment.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.